Eneo ambalo linatusumbua sana kwa sasa kwa halmashauri ya manispaa ya Morogoro ni uvamizi wa maeneo. Hili limekuwa ni changamoto kubwa sana na kuna wananchi wengi sana wanapata usumbufu kwenye maeneo haya. Kuna wananchi ambao kimsingi wamepata ardhi au viwanja kwa kuzingatia taratibu zote kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Lakini kuna wananchi wengine ambao ni matapeli, wanafika na kuuza zile ardhi kwa wananchi wengine. Na anapokuwa ameuza ile ardhi, yule mmiliki ambaye ni halali anashindwa kuendeleza kile kiwanja. Kwa hiyo kunakuwa na mlolongo mrefu ambao unampelekea yule mwananchi kupata usumbufu katika kile kiwanja. Wakati mwingine anahisi kama serikali ilimpatia kiwanja ambacho hakikuwa kiwanja sahihi, lakini kumbe sio kweli, ni watu tu wameamua kujitengenezea mazingira na kuhalalisha aina hiyo ya uvamizi wa maeneo. Hii tumekuwa tukichukua hatua sana, na maeneo mengi ambayo yana changamoto hizo, tuna eneo la Lukobe, tuna eneo la Mkundi na eneo la Kihonda. Eneo la Kihonda na Mkundi ni maeneo ambayo kuna ardhi ambayo ilikuwa inatambulika kama ardhi ya nguvu kazi. Kule sasa kuna wananchi ambao wamekuwa wakipima ambao sio wamiliki wa zile ardhi, wanapima. Wanaouza wanakuwa hawana hati, wanakuwa na ile history kwamba alikuwa na shamba ambalo alipewa kupitia mpango wa nguvu kazi. Ni upande wa Lukobe, ile ni ardhi ambayo ni ya serikali na ilipimwa kwa taratibu zote mwaka 2006 mpaka 2009 na wananchi walipewa viwanja kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Lakini kule kuna watu ambao wanajiita wakulima, lakini hao wakulima walikuwa wanalima katika ardhi ambayo ni ya serikali, na katika utaratibu mzima wa wakulima walielekezwa vizuri kwamba wanaruhusiwa kufanya kilimo cha mazao ya muda mfupi na hawaruhusiwi kupanda vitu vya kudumu. Lakini ile concept wananchi wamekuwa na ugumu kuielewa, badala yake anajiita mkulima mkulima, na wale wananchi ambao wamepewa ardhi kwa mujibu wa taratibu wanapokwenda kuendeleza, wao wanawafukuza au wanawatishia usalama wao. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto kwenye kuendeleza zile ardhi. Lakini sisi ambacho tumekifanya, tumefanya mawasiliano na vyombo vyote vya usalama na tunawashirikisha kwenye changamoto hizo, na tumekuwa tukiendelea kuzitatua case by case. Kwa hiyo kama kuna mwananchi yeyote ambaye ana changamoto ya kuzuia kuendeleza kiwanja chake ambacho anaamini kwamba alikipata kwa kufuata taratibu, tunatumia nafasi hii pia kumkaribisha afike ili tuweze kumsaidia na aweze kuendeleza kiwanja chake. Bahati mbaya kwamba sisi kama wataalamu wa ardhi, hizo kumbukumbu sisi hatuna, kwa sababu sio kumbukumbu rasmi. Kwenye utaratibu wetu wa ardhi, kumbukumbu rasmi ambayo unaweza ukaitumia ni pale ambapo mwananchi alikwishapimiwa ardhi na akaimilikishwa. Kwa wale ambao kipindi hicho walipatiwa ardhi na wakazipima zikatambulika kama mashamba ambayo yameidhinishwa upimaji wake kama famu, kuna changamoto zake kwenye umilikishaji. Lakini tuna yale ambayo yalibaki tu kama mashamba, alafu baadaye baada ya kuona ni kama yametelekezwa, kuna mtu anajionea kwamba ile ardhi imetelekezwa, basi atumie muda huo kwa ajili ya kutapeli. Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa kikitugharimu sana ni kwamba ili sisi tuweze kupata kumbukumbu ni nani mmiliki, tunategemea kupata utambulisho kutoka serikali za mitaa ambao wamekuwa na wako katika yale, wanayafahamu yale mashamba toka zamani kwamba ni shamba la nani. Lakini kuna wakati inafika sisi kama wataalamu tunaletewa miutasari ya kutambulisha mmiliki wa shamba. Miutasari ile pia inakuwa ni ya kufoji, ya kugushi. Sisi hatuna uwezo wa kutambua kama muhtasari huu ni wa kugushi. Kwa hiyo sisi tunaamini ni nyaraka sahihi, tunaanza kummilikisha mwananchi. Ukiwa unaendelea kumilikisha, anajitokeza mtu mwingine, hapana, hilo shamba sio la kwake na huo muhtasari ni wa kugushi. Kwa hiyo inabidi tena turudi kwenye serikali ya mtaa, watu waambie, jamani, je, hizi nyaraka